Maana ya ukweli na uongo. Lazima tusimame mahali pamoja, tukilitumia neno lililo la haki ambalo ni la Elohimu kwa ukweli na haki. Sasa kama injili yetu imesitirika ni kwa sababu ya watu ambao wanaopotea. Soma andiko.
Inasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii
Rudia tena. Ambao Mungu wa dunia hii, ndani yao Mungu wa dunia hii
amepofusha fikira zao wasioamini,
amepofusha fikira zao watu ambao, na unajua hata watu ambao wasioamini hawataingia katika uzima.
wasioamini.
Hiyo ndio kweli. Watu ambao wasioamini hawatauona ufalme, hata waoga. Msomaji, kitabu cha Ufunuo wa Yohana, changamka na unisomee moja moja kwanza.
Mwalimu,
Watu ambao wasioamini, waoga, waoga, watu ambao wasioamini na waoga, watu ambao ni waoga. Baba yangu ataniambia ati kanisa litanitenga, kusanyiko litanitenga. Yaani hao usiongojee kusubiri kuingia katika ufalme. Soma andiko.
nasema ufunuo wa Yahshua Masihi
Ufunuo. Ati hiyo ni moja moja, kitabu cha Ufunuo inasema ufunuo wa Yeshua Masihi
aliyopewa na Elohimu, Elohimu na Elohimu wa Elohimu
aliyopewa na nani? Ufunuo wa Yeshua Masihi aliyopewa. Kwa hivyo ufunuo unatoka kwa nani? Unatoka kwa Elohimu. Kwa hivyo sio wa nani?
wa Yahshua ni wa Elohimu, Elohimu
Ni wa nani? Aliyopewa na sasa Yeshua akapewa, halafu
awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi,
awaonyeshe watumwa wake, yaani mambo ambayo hayana budi kuwako upesi.
naye akamtuma kwa mkono wa malaika
Sasa Yeshua naye akamtuma kwa mkono wa malaika,
akamwonyesha mtumwa wake Yohana.
akamwonyesha mtumwa wake Yohana. Soma mbili.
Mbili nasema aliyeshuhudia neno la Elohimu
Aliyeshuhudia neno la Elohimu na ushuhuda wa Yeshua Masihi,
na ushuhuda wa Yahshua Masihi, yaani mambo yote aliyoyaona.
yaani yale mambo yote aliyoyaona. Sasa nipe 21 mstari wake ni wa 7, wa 8 na 9.
Inasema mstari wa 7,
Inasemaje hiyo 21, hiyo ni sura ya 21 mstari wake ni wa 7 na 8 na 9.
inasema yeye ashindaye atarithi haya,
Nasemaje? Yeye ashindaye, ashindaye. Kwa hivyo kuna kitu ambacho unapigana nayo, sio kupigana. Kunajua watu wanasema ni sawa tunaokolewa kwa neema, lakini kuna kile ambacho lazima ushinde ulimwengu huu. Inasemaje?
yeye ashindaye atayarithi haya,
Matayari gani?
nami nitakuwa
Nami
wake, naye atakuwa mwanangu.
nitakuwa wake, naye atakuwa mwanangu. Kwa hivyo Elohimu anasema kwamba mimi nitakuwa Elohimu kwake, naye atakuwa mwanangu. Soma andiko.
Bali waoga na wasioamini na wasioamini na wasioamini na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na wachawi na hao waabuduo sanamu.
Rudia tena. Na nani? Rudia hapo. Bali waoga, bali waoga, na wachukizao na wauaji. Na nani? Ati endelea. Hawa hawaachagwi nyuma, wanaoomba sanamu. Na ndio maana Elohimu anauliza kuna uhusiano gani ama mapatano gani kati ya hekalu ya Elohimu na sanamu? Sasa watu ambao wanaoomba sanamu, alafu wanaanza kusema ya kwamba wanapachika majina, wanapachika tu majina. Oh, huyu ni sijui ni nani, sijui ni nani, huyu ni Petro. Maandiko yanasema ya kwamba wanaoomba sanamu, kwani hiyo vichongo sio sanamu, bao, vichongo. Yaani hao maandiko yanasema nini? Endelea na andiko.
Inasema na waabuduo sanamu na waongo wote, waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Na nani? Mahali pao ni wapi? La? Kwa hivyo mtu yeyote ambaye ni muoga, na si muoga wa simba, ukiona simba wewe potea, itakumaliza wewe. Si maandiko yaongelei simba, maandiko yanaongelea watu waoga, watu ambao hata wanajua kweli lakini hawataki kufunua mbele ya watu. Hati hawataki kuambia mtu makosa yake kwa sababu atakupiga mawe. Kwa nini leo watu hawapigwi mawe? Kwa sababu watu wanahubiri. Kwa hiyo unadhani kuja nikuhubirie, barikiwa, barikiwa, utapata gari, utapata gari, utapata nyumba kubwa. Wewe unataka kuniambia utanipiga mawe ama utatoa sadaka? Ndio kwa sababu hata nikihubiri nikikwambia injili ya kweli, huwezi toa sadaka, hiyo huwezi. Baadaye utanichukia. Msomaji, hebu nipe 7 mstari wake ni wa 5, kitabu cha Yohana Injili.
Mwalimu, Yohana Injili
Maana hapa baadaye Yeshua hata ndugu zake walimchukia, yaani hawakukubali, hawakuamini. Sasa kama ndugu zake hawakuamini, sasa nitasubirije ya kwamba hata ndugu zangu waamini?
Hebu nipe hiyo Yohana 7 mstari wake ni uanzie 5, inasemaje?
Inasema maana hata nduguze hawakumwamini. Basi Yeshua akawaambia, haujafika bado wakati wangu.
Maana hata ndugu zake hawakumwamini, wale ambao ni watoto wa Maria. Unajua Yeshua wake mwenyewe hata hakuna mahali aliita Maria mama yake, hakuna kwa hii Biblia. Wale ambao walioandika ndio wanaosema mama yake, lakini si Yeshua akasema hata alikuwa anamuita mwanamke, maana mwana wa Yeshua hawezi zaliwa na mwanamke, ni kwa jinsi ya mwili, alichukua mwili akajitengenezea mwili, lakini hakuwa mama yake, maana Yawe ni baba yake.
Hivi na watu wakapenda giza kuliko nuru,
Na watu Wakapenda giza kuliko nuru.
kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Unajua watu ambao wanaopenda giza matendo yao ni Na ndio maana Yeshua wakati alipokuja, yani wanajaribu kuamua ukweli.
Maovu.
Yani unajua ukweli ni mgumu kumeza. Hiyo ni ukweli. Yani ukweli ni gumu kumeza, lakini uongo inakuwa mtamu kwa mdomo. Unameza tu, baadaye inakuwa chungu katika tumbo. Baadaye wakati unapomeza ukweli, ukweli inakuwa inakuokoa. Maandiko inasema katika kitabu cha Yohana 8:32 inasema ya kwamba useme yaliyo kweli, baadaye kweli itakuweka huru. Wakati unaposema kweli, kweli inakuweka huru. Malizia hiyo andiko msomaji.
Inasema maana kila mtu atendaye mabaya
Maana kila mtu atendaye mabaya nasikia nini?
huichukia nuru, Nuru, wala haji kwenye nuru,
Endelea. Wala haji kwenye nuru,
matendo yake yasije yakakemewa.
Matendo yake asije Baadaye mimi nikikemea, maana maandiko yananiambia ya kwamba kazi ambayo nimepewa ya kuambia watu dhambi zao, na si kwamba mimi ni mkamilifu, lakini unayaweza yote kupitia Yeshua Masihi.
Yakakemewa.
Yeshua ndiye anayefanya, maana sheria inakuonyesha wewe ni mtenda dhambi, baadaye inakupeleka kwa Yeshua, anakuokoa, anakuosha na damu yake. Baada ya kukuosha anakurudisha kwa sheria. Sheria nayo inakuonyesha kwamba hauwezi bila Masihi. Sasa maandiko yanasema katika Wafilipi 4:13 inasema kwamba nayaweza yote kupitia Yeshua anipae nguvu. Sasa ukisema hakuna watakatifu katika dunia hii, ya kwamba ukakuwa mwenye uongo, mtu ambaye asemaye uongo. Msomaji wangu, tunaanza sasa.
Mwalimu,
Tumekuwa tukiangalia habari za unabii. Naomba leo tuangalie Marekani katika unabii. Yaani kuna mnyama mwingine ambaye anayetokea, na mnyama huyu ya kwamba ndiye ambaye atakayesisitiza, yani he will enforce this beast, ata enforce, yani ya kwamba alama ya mnyama, yani chapa ya yule mnyama wa kwanza. Tukiangalia tukaona ya kwamba kuna mnyama ambaye anayetoka baharini, ana pembe 10, ya kwamba ana vichwa 7, baadaye ya kwamba ana majina ya makufuru. Yule mnyama alionekana kama chui, ana miguu ya dubu na kinywa cha simba. Huyu mnyama maandiko yanasemaje? Maana lazima tuongozwe na Biblia, Biblia ituongoze ya kwamba tuweze kuelewa maandiko, ili tuweze kujua na kuelewa jinsi maandiko yanavyosema. Kwanza tutangulie na Biblia ya kwamba jinsi ambavyo inavyosema. Sasa Biblia inasema hivi, hebu nipe Danieli 7:25. Inasemaje maandiko mahali pale?
Inasema 7:25 kitabu cha Danieli, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao wakatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Sasa hapa tunaona ya kwamba kuna mnyama ama kuna mwingine ambaye anayeongelelewa habari zake. Baadaye yule ambaye anayeongelelewa habari zake ni ya kwamba ni mnyama ambaye aliye katika Ufunuo 13, ya kwamba Ufunuo 13 inaongea habari za wanyama. Je, wanyama ni akina nani? Ama mnyama katika Biblia, katika unabii anawakilisha nani, msomaji?
Mwalimu,
Nisomee 17 hiyo, 7:17 hiyo Danieli.
wanyama hao wakubwa walio wanne
Maandiko yanasema ya kwamba wanyama hao walio wakubwa wanne
ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
wafalme